Amkeni, amkeni waungwana, hii safari adhimu ya Mfalme Allen na Malkia Hosiana, safari ya mavuno ya mbegu ya uvumilivu, stara, staha, kuomba Mungu na mahaba aliyofanya shela, shela la mwandani, viatu kiwambazani, tabasamu usoni, pete kidoleni, furaha moyoni. Waambieni, waambieni kuwa hii ndoa ni nuru ya maisha, zao la malezi na mbolea ya upendo. Mapenzi ni kupokea na kutoa, ndiyo mwema mwenendo. Huba limenikabidhi kwa mfalme wa wafalme hekaluni, mbele ya mashahidi madhabahuni, naye ndiyo maandiko akasema,
Mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Allen na Hosana wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri haya mbele za Mungu na mkutano huu kwa kupeana yamini na kuaidiana, wakaonyesha hayo kwa kutoa na kupokea pete na kwa kushikana mikono. Nami na wanena kuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Na MC kwenye usiku akachombeza.
Nami bila hiana na kupoteza muda, naomba moja kwa moja niwalete kwenu. Hawa ni mainjinia na walipendana sana toka wakiwa chuoni mpaka leo wamekwenda kuwa mwili mmoja. Nina furaha ndani ya moyo wangu na kumtukuza Mungu, kwani ninakwenda sasa kuwakaribisha, si mwingine ni Mr. and Mrs. Allen.
Ndiyo, Alan, injinia wa moyo wangu, mkandarasi. Ukiacha kusukuma damu, basi huba lako moyoni mwangu ndio umepata nafasi. Furaha kwa wazazi, na mimi nasema asante, nitakuwa mhimili midfielder, nitaikava nafasi. Wazazi wameiweka idhini, kwa tabasamu wakatupa ya radhi. Nami asante kwa kunifanya mwanamke muhimu, ukaninyanyua hadhi. Salamu kwako mwanamume wa maisha yangu. Kama tulivyowakusanya watu wakafurahi, basi furaha na baraka ya tendo jema hili litubariki milele. Habibi, nataka ujue sijawahi kupenda mimi kama ninavyokupenda wewe. Asante kwa kudhihirisha mapenzi yako. Asante kwa kuwa mwanamume wa maisha yangu, na sio ardhi tu. Mimi namiliki rutuba, palilia, mwagilia habibi wangu. Asante mume, asante injinia, umesimamia ardhi eh? Umenimaliza baba.
Na Mungu alivyoanza kuumba dunia, aliumba ardhi. Si ndio huyu hapa sasa?
Yeah.